Alex, kitu kama hiki hakiwezi kuwa labda changamoto kwa upande wa klabu ya Young Africans kwamba huyu mchezaji bado hajamalizana vizuri kabisa na klabu yake, alafu inahusishwa huku, kwa sababu nakumbuka nimsikia Ally Kamwe alikuwa anazungumza wakati fulani akaikataa kabisa, akasema bana, sisi hatuna mpango, hatuna nini, lakini inapokuja kama hii haiwezi kawa shida kwa Young Africans.
Haiwezi kuwa shida kwa sababu si ni mazungumzo ya kawaida, sio mazungumzo ambayo yamemhusu mchezaji direct, kwamba kuna ile direct communication kati ya klabu ya Yanga
Ah, okay. Na mchezaji.
Au taarifa ya uongozi,
dhidi kwa kwenda kwa mchezaji, ila haya ni mazungumzo ambayo ni yamehusisha wachezaji, mchezaji na mtu wa kitengo cha
Ah, okay.
msimamizi ya digital.
digital, ambayo ukienda pale kwenye zile nani wale viongozi ambao ni key kwenye club ambao wanazungumza masuala ya mikataba, kunegotiate na nini, yeye pia huwezi kumkuta pale.
Digital.
Yeye atakuwa mchangiaji tu.
Yeah. Kwa kumbe hata mtu anaweza akasema tu hata bana, mimi nilikuwa natania au sio, kwanza sio taarifa rasmi.
Na aliyesema na aliyesema sio Privadinho, aliyesema ni Aziz Ki.
Haiwezi kuwa shida. Yes.
Na hata Privadinho hakuunga mkono ile story, alikama alipotezea akakimbia kwenye kamera kidogo. Lakini nikwambie hii swala la sisi kupepesa macho.
Yeah.
Kama unakumbuka hata kwa upande wa kitengo cha habari cha Azam FC kuhusiana na Feitoto walikuwa wanakataa. Kwa masikio yetu kabisa tumsikia yule msemaji wao, achana na blaza yule huyu mwingine Hashim Ibwe, mbona ameshakataa mara nyingi, ila alishawahi kusema kwamba huyu ni mchezaji mkubwa, hakuna klabu ambayo inakosa kuvutiwa naye.
Lakini kwa maana ya Hashim haimhitaji.
Umeelewa?
Ingawa shida ambayo mimi nimeona kwenye hili swala, kama Aziz Ki alichokiongea, ameongea kitu ambacho ni serious, kimezungumzwa na uongozi wa Young Africans mbele ya wachezaji. Hayo ni makosa ya kiuongozi.
Ah, okay.
Yaani hizi vitu kama hivi kwenye taarifa za usajili kama hizi ni mara nyingi inakuwaga ni confidential. Yaani itoke kwa watu wote pale ambapo kila mchakato umekamilika.
Limekamilika.
Lakini ikiwa mchakato haujakamilika, unaenda kutoa taarifa kwa watu ambao wapo ndani ya klabu ambao sio viongozi wa klabu, ni kitu ambacho kidogo kina shida, sio sawa.
Sio sawa.
Nafikiri hili ni swala ambalo uongozi wa Yanga ulipaswa kubaki nalo wao wenyewe viongozi mpaka wamalize, kama ni kumsajili kila kitu kimalizike, asajiliwe, atambulishwe, ndo izungumzwe kwa kila mtu.
Ndio itoke sasa. Ah, okay.
Lakini kitendo cha Azizi kuzungumza, inawezekana ni taarifa ambayo tayari watu ndani ya Young Africans wote wanajua hicho kitu.
Yeah. Hicho kitu.
Sasa kama wanakijua, ni rahisi sana taarifa kuvuja. Na klabu kama Young Africans kwa level ambayo wanayo, hawapaswi tena taarifa zao kuvuja kizembe kizembe mbele za watu.
Ya hadhara kama hiyo.
Yaani taarifa zao zinapaswa kuwa private, zitoke exclusive. Yaani sio sasa nyie mnaenda kumsajili Azizi, mnaenda kumsajili Prince Dube, alafu kila mtu ameshajua kwamba ndio na sisi ni wadukuzi, tunatafuta hizo taarifa, mara nyingi tunauliza sana hata kwa wachezaji na nini.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Yanga imeshakuwa klabu kubwa na ni klabu ambayo taarifa zake ni biashara siku hizi.
Ah, yeah.
Sasa kama klabu imefika stage taarifa zake zimekuwa biashara, maana yake inabidi mzihifadhi sana, ziwe privacy zaidi, ili hata siku mnamtambulisha mchezaji inakuwa rahisi hata ku approach kampuni fulani kwamba bwana, sisi tunamtambulisha mchezaji fulani, kwa hiyo tunataka muwe wadhamini wa hilo tukio.
Na hilo jambo. Okay. Ile exclusivity tunasema iwepo.
Toeni kiasi fulani cha pesa. Yes. Ile inasaidia pia kukuza ile brand ya timu, lakini pia kutengeneza hata thamani ya mchezaji. Lakini kitendo kama hiki ambacho kimetokea, kama ni kweli, kuna sehemu pia Yanga wamefanya makosa.
Haya.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.